E bwana, ni noma sana, wananiita Abi Mastoli katika moja na mbili na tatu bwana. Leo hii bado tunamzungumzia Feisal Toto. Kama jinsi unavyojua Feisal bwana, hapo juzi kati bwana, kulikuwepo na mizozo mingi sana paka mzee Mpili vile vile alidiliki kusema kwamba mama anaingilia ili sakata, kwani huyu mama yeye afahamu kitu gani kinachoendelea katika klabu ya Yanga, mbona anaongea utumbo utumbo. Hayo maneno alikuwepo anazungumza mzee Mpili baada ya kuonekana katika media tofauti tofauti akiwa anahojiwa. Mimi naona ni jambo sio zuri sana, kwa sababu mpaka sasa hivi Feisal Toto hajaongea kitu chochote. Mtoto wa watu ametulia kimya vile vile, na watu wengi walikuwa wanatamani kwamba labda wamuoji ili wapate kujua ama kilichokopo ndani kwa Feisal Toto. Na Feisal Toto mpaka sasa hivi inaonekana kama vile kuna dukuduku ama jambo fulani anataka kulizungumza, lakini anashindwa kutokana na sheria jinsi zinavyombana. Feisal Toto bwana, kama jinsi mnavyojua, yeye aliitumikia klabu lile la Yanga, klabu kubwa sana hapa nchini kwetu Afrika na East Africa pia. Vile vile Feisal Toto bwana alionekana sehemu tofauti tofauti. Wengine walisema kwamba alielekea ugaibuni na wengine wanasema bado yuko pale Zanzibar anajiendeleza na masuala ya kimichezo, vile vile yuko na kocha wake akiwa anamfundisha, na wengine wanasema Feisal Toto mpaka sasa hivi yuko nyumbani, lakini bado anatembelea watu wale wasiojiweza katika vyuo mbalimbali na sehemu mbalimbali vile vile. Mimi nasema anachokifanya Feisal Toto kunyamaza, manake ni jibu vile vile. Amefanya kitu kizuri zaidi. Saluti sana kwako wewe ambaye unanisikiliza. Je, hichi anachokifanya Feisal Toto kukosa kuzungumza bila Watanzania kujua chochote na mashabiki kutokwa povu na Feisal Toto na kusema kwamba Feisal Toto ni mdogo ila Yanga ni kubwa kuliko Feisal Toto. Je, haya maneno yako sahihi ama ndo shukrani mna ambazo watu wengi ambazo wanamlipa Feisal Toto? Kwa sababu kama kuna baya basi kuna zuri lake hapo mwanzo alitenda. Anaitwa Feisal Toto na mimi wananiita Abi Mastoli. Saluti sana kwako wewe, ingia pale chini, share na mimi, comment vile vile, subscribe, au sio bwana, ili unipe nguvu mimi mchizi wako wa karibu wananiita Abi Mastoli.